Harmonize anaendelea kukivuruga kichwa cha Diamond Platnumz, na hii imetokea baada ya Harmonize pamoja na H Baba kuonekana kuwa wanaongoza ama wanaendelea kusababisha kile ambacho kinaendelea ama lile bifu ambalo linaendelea kati ya WCB pamoja na Konde Gang Music Worldwide. Sasa hii imetokea baada ya H Baba kuposti picha, alafu mwisho wa siku akaandika caption na kusema kwamba sijui nielekee wapi. Sasa pale chini Konde Gang, CEO wa Konde Gang Music Worldwide, namzungumzia Harmonize, akacomment akasema kwamba wewe nenda tu Paris. Na nikukumbushe kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea sasa hivi katika familia kwake Diamond, hususan kwenye sakata zima la pale ambapo shabiki ambaye alitambulishwa na Shilole, namzungumzia shabiki ambaye alikuwa anatokea pale Paris, alisema kwamba yeye ni shabiki sana wa Diamond na alikuwa anahitaji sana kuonana na Diamond, na mwisho wa siku Shilole akampeleka mpaka kwa Diamond, alafu mwisho wa siku Mama Dangote akafunguka mengi sana kuonyesha kuwa kama hawajapendezwa na ujio wa ule shabiki. Sasa yule shabiki bana anatokea Paris. Sasa na kwenye comment ya Harmonize, baada ya kuona kwamba kuna kitu ambacho kinawatatiza ama kuna kitu ambacho kinaendelea kinawaumiza kina Diamond, basi ndicho ambacho akaamua kutumia mwanya huo kuendeleza bifu lao. Asante sana, hii ni Zaidi ya Story. Asante kama umesubscribe, asante pia kama umelike na kucomment, umetisha kinoma noma, kwa sababu KIM Media inakupa nafasi nzuri ya kuenjoy matukio yote makali ya kiburudani, si ndio? Alafu inakuwa ni nzuri tamsafi OG 2021. Hakikisha usiwe mchoyo kwa kile ambacho unakitazama, hakikisha una share na shikaji zako, ndugu jamaa pamoja na marafiki, alafu inakuwa ni safi nzuri tamu, alafu OG, si ndio? Alikwambia na kaambia, nimeambiwa kwamba nikwambie kwamba usisahau kusubscribe, kwa sababu point ya msingi ya kusubscribe unajiweka karibu kabisa matukio yote makali ambayo yanakuwa yanatokea, lakini pia unajiwekea nafasi nzuri ya kuenjoy kile ambacho kilichokuwa bora zaidi na zaidi. Alafu mambo yanakuwa ni mazuri, si ndio? Mambo yanakuwa ni mengi kinoma noma, lakini muda ni mchache. Sasa pale ambapo muda unakuwa ni mchache, hakikisha una subscribe kupitia KIM Media, kwa sababu matukio yote mengi yanaweza kukupita pale ambapo utakuwa bado hujasubscribe. Sasa hakikisha una subscribe, afu mchongo unakuwa ni mzuri kinoma noma. Mimi naitwa Otman Rogers nyuma kipaza. Asante sana kwa timu nzima ya KIM Media. Asante pia na kwa timu yako wewe ambaye always unahakikisha kwamba unaitazama KIM Media, na karibu sana. Bana, sasa hivi bana kimeumana kinoma noma, yani mambo ni moto, mambo ni fire, alafu mambo ni hot kinoma noma. Sasa unazungumzia miongoni mwa kitu ambacho kinaendelea sasa hivi ni issue ya kwake Harmonize kuonekana kabisa bado anaendeleza bifu ya kwake yeye pamoja na CEO wa kwake wa Wasafi Media, namzungumzia Diamond Platnumz. Sasa mambo ni mengi kinoma noma, na unapozungumzia bwana, miongoni mwa kitu ambacho unabidi ufahamu, inawezekana kabisa Harmonize anahusika vizuri kabisa kumhakikisha kwamba H Baba anafanya kile ambacho anakifanya, na miongoni mwa kitu ambacho tunakiona sana kwa H Baba ni miongoni mwa washikaji ambao anazungumza mambo mengi sana mabaya ya WCB. Kwa hiyo inawezekana kabisa Harmonize akawa anamtumia H Baba kwa ajili ya kuangamiza kile ambacho kinafanyika na washikaji ambao wapo katika lebo ya WCB ama kuwapondea na nini na nini. Na hii tumeona kwa H Baba mara nyingi sana ama mara kadhaa sana alikuwa anafanya hizi mishe ama hizi mbanga za kuwa doubt ya WCB kile ambacho anakifanya na nini na nini, mambo ni mengi. Lakini pia ngoja nikukumbushe kwa kile ambacho aliwahi kukiandika H Baba, nikurudishe nyuma kabisa, alafu tuendelee na hichi ambacho nataka tuzungumze muda huu hapa. Sasa kupitia IG ya H Baba ama Instagram ya kwake H Baba, aliwahi kuandika ujumbe fulani hivi ambao ulikuwa umeleta gumzo sana na watu wengi sana wakaona kama hapa inawezekana kabisa Harmonize akawa anamtumia H Baba kwa ajili ya kukamilisha kwamba anakuwa anawakera sana WCB. Kupitia IG ya kwake H Baba aliandika kama hivi: kila kukicha vipumuliwaji vinakuwa vingi kumsema Harmonize TZ bila sababu ya msingi. Mtuambie mnataka roho yake ama mtu aliwalipa zaidi ya milioni 600, ila bado tu vijana wapenda kupuriwa kutwa konde hivi, hana hela mara hivi. Huyo bosi wenu angekuwa na hela angemwomba Harmonize amlipe, kwani kumsaidia mtu mpaka ulipwe? Yeah. Anadaiwa na wangapi? Watu wamekausha tu waliomsaidia. Angekuwa na hela mngeishi jumba za kupanga, wote mliopo hapo mmepanga, mpaka bosi wenu kapanga. Ila mbwembwe utazani mnamiliki majumba ya kifahari. Ishini kama sisi tumepanga, hatuna mbwembwe na nyumba za watu, tunaandaa za kwetu. Inshara au mngekuwa na jumba ofisi kama la EFM TV Radio tungekosa pumzi. Nendeni EFM Tanzania mkajionee mabosi walivyo. Okay, mabosi walivyo wekeza kazi kujitangaza, radio yangu, TV yangu. Wewe wenye mali zao wamekaa majumbani wanacheka tu eti na hela. Mnapanga huko, mnapanga ukoo mzima, kupanga panga, niacheni mimi nijichoko. Ehe, okay, Niliyejichokea H Baba akamalizia hivyo. Kwa hiyo mambo kani mengi kina mwanaume kwa kile ambacho amekiandika. Tukaona kabisa kama unavyojua bana, hizi mambo ni dhahiri kabisa. Basi alikuwa anazungumzia WCB, lakini pia anaendelea kuwaponda hasa baada ya kutokea kile ambacho kimetokea. Hichi ambacho kimetokea kikawashtusha wengi sana pale ambapo H Baba aliposti picha kupitia IG yake, na kupitia ile IG yake akaandika hivi: Happy birthday Harmonize TZ. Hata sijui inaelekea wapi. Sasa chini Harmonize akajibu nenda Paris. Sasa kitu ambacho kilichokuja kusema kwamba hapa bado Harmonize, japo H Baba aliwahi kuzungumza na kusema kuwa timu ya Konde Gang Music Worldwide hawatohitaji tena kuwazungumzia WCB, lakini naona kwamba bado wanaendelea kuwazungumzia kwa kile ambacho wamekiendelea kukiandika na wanaendelea kuwazungumzia washikaji kwa ubaya, kwa sababu sasa hivi kuna issue ambayo inaendelea kati ya Mama Dangote pamoja na Shilole, lakini pia issue ambayo inawatatiza wengi sana kulingana na yule mwanamke ambaye ametokea Paris na nini na nini na nini na nini. Sasa washikaji waliposikia hicho, ndipo ambapo wakaamua kupitia mwanya huo huo kwa ajili ya kuwakomesha wabaya wao WCB, na kupitia pale kwenye IG ya kwake Harmonize chini akacomment kwenye caption ama kwenye picha ambayo alikuwa ameposti H Baba, alikuwa anauliza kwamba hata sijui inaelekea wapi, basi akasema kwamba nenda Paris. Kwa hiyo moja kwa moja 100% tunaona kabisa bado Harmonize anaendelea kuwafuatilia WCB. Asante sana, hii ni zaidi ya story. Asante kwa wewe ambaye kila siku unahakikisha kwamba unachukua time yako nzuri kabisa kuhakikisha unaingia mjini YouTube na kuzama kwenye bonge moja la brand nchini Tanzania. Nazungumzia KIM Media na kuchungulia zile story zote kali ambazo zinafanya vizuri kina mwanama kwenye social media, halafu unakuwa una enjoy vizuri kabisa. Mimi nikwambie kwamba umetisha kina mwanama, lakini pia umechagua kilicho bora na sahihi kwako. Of course, asante kwa wewe pia ambaye kila siku unahakikisha kwamba una like na kucomment. Like yako pia na comment yako ni muhimu sana. Unajua chenye wewe unahitaji kufanya, si ndio? Umetisha kinoma noma. Yaani shout out nyingi sana zikufikia wewe ambaye kila siku always unahakikisha kwamba una like na kucomment. Umetisha kinoma noma, mtu wangu wa nguvu. Lakini pia wewe ambaye unakuwa una join na sisi muda huu hapa, yani ndio mara ya kwanza kabisa, the first time umejoin na sisi kupitia KIM Media, hakikisha kwamba una subscribe, na point ya msingi kabisa kusubscribe, unajiwekea wakati mzuri ama time nzuri ya wewe kuburudika kidogo noma kupitia KIM Media, alafu inakuwa ni nzuri tamsafi OG. Asante sana kwa timu nzima ya KIM Media. Mimi naitwa Othman Rogers, nyuma kipaza Buton OG, babake na Irene kabisa. Asante kwa time yako.